Hali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha screenshot, ni kuombe tu uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that you're number one. Sasa leo bwana, tunakwenda kudiscuss show ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na of course wote tumeiona show, lakini moja ya jambo ambalo ni kubwa na zito limenipelekea mimi kuja hapa mbele yenu ni kitendo cha MC wa ile show anaitwa Tarik Munim ambaye ni mwigizaji pia hapo nchini Morocco, mkubwa tu, na ni MC ambaye anasherehesha katika shughuli mbalimbali ama event kubwa. Jamaa alikuwa ni MC wa hii show ambayo Diamond Platnumz amealikwa huko Morocco, na huyu ni mwenyeji wa Morocco. Sasa jamaa amempongeza Diamond Platnumz. Nitakwenda kukusomea hapa kile ambacho huyu Tarik Munimu amekiandika, ingawa siko vizuri sana kwenye Kiingereza, lakini I hope tutaelewana vizuri. Jamaa anasema, "What a beautiful closing night on the Bouregreg stage. A hug thank you to Diamond Platnumz for this incredible show, powerful energy, amazing dancers, talent, musician and so much generosity on stage." Anaendelea kusema, "Thank you as well for the wonderful conversation during our interview. It was a really pleasure getting to know the person behind Superstar." Huyo ni Tarik Munimu anaendelea kuandika, anasema, "Big respect to all Bouregreg stage team, technician, production crew, volunteer and everyone who made this night unforgettable. Morocco is already waiting for you. We can't wait to welcome you back in Morocco. Diamond Platnumz." Huyo anaitwa Tarik Munim ambaye ni MC mkubwa. Guys, kwa nini mimi nimekuja kuichambua hii statement ama hii posti ambayo huyu jamaa ameposti akiwa na Diamond Platnumz na akiwa ameandika hiyo caption? Ni kwa sababu pale kulikuwa kuna wasanii wengi wameperform wengi sana, na hili ni tamasha ambalo huwa linakusanya wasanii kutoka maeneo mbalimbali. Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao wametoka ukanda wa Afrika Mashariki kwenda kuwakilisha. Kulikuwa kuna wasanii wengi sana. Imagine huyu jamaa hakuna msanii yoyote aliyemsifia zaidi ya Diamond Platnumz. Kulikuwa kuna kina Rema na wasanii wengine kibao. But why huyu MC wa show anamsifia Diamond Platnumz? Na tukiwa hapo hapo, kwa nini anamsifia? Nikukumbushe, miaka 3 iliyopita kuna MC wa Nigeria aliwahi kumwalika Diamond Platnumz kwenye show, na hiyo show kulikuwa kuna kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Akamwalika Diamond Platnumz kwa design ya peke yake, akasema, "This guy, he's like a fire, he's like electricity." Huyo MC wa Nigeria hakuwaalika kwa mbwembwe wasanii wa Nigeria, lakini alimwalika Diamond Platnumz kwa mbwembwe. Why? Kwa nini huyu Morocco naye pale kulikuwa kuna wasanii wakubwa wenye hadhi ya kidunia hakumwaga sifa, kaja kumwaga sifa kwa Diamond Platnumz? Najua hujui, na kama hujui, mimi niko hapa kuhakikisha na kujuza yale yote ambayo wewe huyajui. Iko hivi, Diamond Platnumz ni master wa show. Wanaosemaga Diamond Platnumz hajui kufanya live show, mimi nawashangaaga. Guys, Diamond Platnumz ni master wa show. Kukuthibitishia hilo, Diamond Platnumz amechukua tuzo ya live act mara kibao, tuzo ya performance stejini Diamond Platnumz ameichukua mara kibao mbele ya Davido, mbele ya Wizkid, mbele ya Burna Boy, mbele sijui ya Rema, mbele ya magiant unaowajua wewe. Kachukua tuzo kabisa mbele ya kina Fally Ipupa. Kachukua tuzo Diamond Platnumz kaondoka. So this means what? This means Diamond Platnumz ni mkali sana kwenye show. Linapokuja swala la show, Diamond ni full package.
Nikisema full package you need to understand. Na kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa zile details. Msanii anapofanya show ama live show, hatuangalii ubora wa sauti yake tu. Unaweza ukawa na sauti nzuri kwenye live, kwenye show ama live show, na bado show yako ikaboa. Hatuangalii dress code zako tu kwamba wewe the way ulivyovaa na nini. We don't look that only. Hatuangalii namna ambavyo arrangement ya dancers wako na wewe, namna ambavyo mna dance pamoja, mna shake pamoja na kila kitu. Tunaangalia full package ya haya yote niliyoyatamka, haya yote niliyoyataja. Tunaangalia namna ambavyo msanii anaweza kumiliki jukwaa, namna ambavyo msanii anaweza kushirikisha hadhira. Wasanii wengi wanaperform kwenye show lakini hawawezi kuperform na mashabiki. Kuperform na mashabiki sio vile ambavyo unawashikisha mic tu, yeah, yeah, say yeah, yeah, yeah. No, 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 no. So Diamond Platnumz ukiangalia katika ile show ya Morocco amefanya yote haya kwa ukamilifu mkubwa sana. Na ndio maana huyu jamaa akawavuka wote wasanii wakina Rema wamesepa na kijiji kwenye ile show, lakini jamaa akawavuka wote hao, kaenda kwa Diamond Platnumz. Ni kwa sababu huyu anajua mziki, huyu anajua live show inataka nini. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona anawaruka hawa wasanii wakubwa ambao wewe unawahisi ni wakubwa, wakina Rema sijui na kina nani, alafu anakuja kumpa credit Diamond Platnumz. Maana yake huyu amekwenda kujiridhisha kwenye hizi kategori za ili msanii aisabike amefanya vizuri show, huwa kuna vitu ambavyo vinakuwa wamevicategorize. Ndio hivyo tunavyozungumza, namna unavyoshirikisha hadhira, arrangement ya dansa wako na wewe mwenyewe, namna ambavyo unaweza kumaintain kucheza at the same time kuimba. Sio watu wote wanaweza kumaintain. Tumewahi kuona wakina Michael Jackson, tumewahi kuona wakina Sisqó, tumewahi kuona watu kadhaa ambao walibarikiwa kuwa na ubora wa namna hiyo. Kuna watu watasema Alikiba anajua sana kuimba live. Yes, no doubt. Alikiba anajua sana kuimba live. Lakini guys, vipi upande wa Alikiba kwenye kumiliki stage? Vipi arrangement ya Alikiba? Namna ambavyo anaweza kucheza na madansa wake na nini na kila kitu, arrangement yake ikoje? Vipi energy ya Alikiba akiwa stejini? Tumeona Diamond Platnumz akiimba hata zaidi ya masaa 10. Zaidi ya masaa 10. Tumemwona Dodoma Talatala, tumemuona sijui Mbeya, zaidi ya masaa 10 mtu yuko stejini anaimba mpaka watu wanaondoka alfajiri. Energy ya kutosha. This is what I'm talking about. This is what I'm talking about. Sio tu wewe kuimba pale, kusimama yo yo yo, sauti yako kuilemba na kufanya. No, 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 that is not live performance. Live performance inakuwa included na vitu vingi sana. And this is what Diamond Platnumz amewazidi wenzake kwenye live performance. Unaweza na wewe pia ukawa na maoni yako, unaweza ukawa na busara zako, unaweza ukawa na fakti zako, maono yako, taswira yako juu ya hiki ambacho nakizungumza. Lakini mna tabia ya kuniambia Mr. Pimbi chawa, mna tabia ya kuniambia Mr. Pimbi njaa zitakuua. Sawa, nakubali chawa kama mnavyotaka nyinyi, njaa zitaniua kama mnavyotaka nyinyi, lakini ndo kusema ukweli tusiseme? Yaani mtu akifanya kitu kizuri tusiseme, tusizungumze. Guys, kuna eneo lingine ambalo mimi nataka niwajuze ambalo Diamond Platnumz amewapiga gap wasanii wengi, na hiki kitu hawawezi kumsogelea. Ukiangalia Diamond alivyoenda kwenye show yake ya Morocco, na sio Morocco tu, hata hizo show zingine alivyoenda, angalia timu Diamond Platnumz aliyosafiri nayo. Mimi nimehesabu timu ya Diamond aliyosafiri nayo almost 15 people.
Kaenda na bouncer, kaenda na madansa karibu nane, kaenda na wapiga picha wawili, kaenda na managers wawili, kaenda na mtu wa mavazi. Guys, sasa unafikiri huyu mtu anabeba hii timu yote analipwa kidogo? Do you think ni kwa nini Alikiba, Rayvanny, Harmonize na wasanii wengine wakienda kwenye show wanajibeba wao kama wao na visimu vyao na vibegi vyao? Do you think why? Low price. Malipo madogo, fedha ndogo wanayolipwa katika kazi zao. Kwa hiyo wanaona wakitawanya kubeba matimu ile pesa haitotosha. Do you think Alikiba apendi kwenda na full team? Angalia wenzetu wanavyofanya show, wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina au si ndio wametutangulia? Angalia timu yao, wanaenda na full team. Kuna kuwepo na mtu wa chakula, kuna kuwepo na daktari, kuna kuwepo kila kitu kimekamilika. Hapa ndipo ambapo Diamond Platnumz alipoacha wasanii wa East Africa na kumsogelea ni shughuli pevu kweli kweli. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Una uwezo pia wa kudondosha komenti yako hapo chini kutuambia nini maoni yako, unakubaliana na kile ambacho Mr. Pimbi nimekizungumza ama ukubaliani na mimi. Hiki ni kipindi chetu cha Screenshot, nikutakia siku njema.